Wanafunzi wote walianza kusogea paredi mara baada ya kengele kusikika ikiwaamuru wafike katika eneo hilo kupata mwalimu matatu kabla ya kuingia darasani kuanza vipindi vya asubuhi ile ya Jumanne. Mwalimu Isaac ambaye ni mwalimu wa taaluma katika shule hiyo ya Butiama Sekondari mkoani Mara alikuwa ni mwalimu wa zamu kwa wiki hiyo. Alisimama pale mbele ya umati wa wanafunzi ambao hawa walikaa kimya tu na kisha akaanza kuzungumza. Habari ni za asubuhi, alisalimia vile wanafunzi na wakamuitikia kwa kumpatia heshima yake kama mwalimu, na kisha yeye alipokea. Tushukuru Mungu tumefika salama siku ya leo, na kama kuna anayeumwa basi Mungu amsaidie aweze kupona haraka. Ya jana nakumbuka nilitoa tangazo kuhusu kuleta maji kusudi tumwagilie miti tuliyoipanda na bustani. Wote mmeona kulivyokuwa kame kabisa, maana huko maeneo ya shuleni maji ni shida sana. Ndio maana jana tuliwaruhusu mapema kabisa mtafute maji ili kusudi mlete tumwagilie miti. Sasa kama unajijua haujaja na maji, tafadhali usitake tuanze kutafutana tafutana huko. Wewe sogea mbele haraka mwenyewe. Alizungumza pale mwalimu Isaac, na kauli yake hiyo ikawafanya wanafunzi waanze zogo na kutaratibu. Baadhi yao wasiokuwa na maji walikuwa wanatoka mbele kama vile agizo lilivyokuwa limetolewa. Walimu wanne walitoka ofisini wakiwa wameshika burungutu la fimbo na kusogea pale paredi. Hali hiyo iliwafanya wanafunzi wengi wastaajabu kweli kweli, na huku idadi ya wanafunzi wasiokuwa na maji ilikuwa inaongezeka. Taratibu walimu sasa walianza kukagua garuni za maji kwa wale ambao walikuwa wameleta maji siku hiyo, na walikuwa wanasogeza sehemu moja wawe mbali na wale ambao walikuwa hawajaleta maji. Walimu waligawana majukumu na kuanza kuwaadhibu wale wanafunzi wasioleta maji kwa kuwachapa bakora na za nguvu kila mmoja, na huku walikuwa wanawarudisha wakalete maji ndio waingie sasa madarasani kusoma. Kama huyo hapa yuko karibu kabisa na kisima kwao, lakini habebi maji. Njoo hapa Esther, alizungumza pale mwalimu mmoja akiwa anamuita mmoja kati ya wanafunzi wale. Esther alimsogelea mwalimu yule na huku alikuwa amekunja sura kweli kweli. Mwalimu mimi. Hakumalizia hata sentence yake Esther. Alishuhudia bakora zikitua begani mwake tu. Sitaji porojo kabisa, nyosha mikono yako ukalete maji, alizungumza pale mwalimu huyo. Naomba nisikilize basi mwalimu. Jana mwenye kisima hakutaka kabisa kuuza maji yake kwa... Hakumaliza hata kuzungumza Esther. Aise, unajua unanichelewesha, unajua. Yaani wewe kila siku huishiwi visingizio tu visingizio. Leo unasema kwamba lazima tukuadhibu, mlete hapa. Alizungumza pale mwalimu Isaac na kisha kumfanya yule mwalimu akamkamata mkono Esther na kisha kumsogeza kwa mwalimu huyo wa taaluma, na alipomkamata tu Esther alianza kufurukuta kwa uoga kweli kweli wa fimbo, na huku mguu wake mmoja ulikuwa unaonekana kuwa ulikuwa na tatizo. Hakuwa anapenda kabisa kupigwa kwa uoga wake, hali iliyomfanya hata mwalimu Isaac abaki akiwa anamtazama tu, maana kwa hali ile asingeweza kabisa kumwadhibu. Ilibidi tu ampatie adhabu pale asembo apige magoti, na kwa wanafunzi wale walioleta maji waingie madarasani kuendelea tu na vipindi. Na leo nakwambia kwamba utakaa hapa uite mvua mpaka ije ndio unyanyuke uingie darasani. Si unajifanya wewe hutaki kabisa kupigwa eh? Sasa shika adabu yako leo. Nyanyua mikono yako juu ita mvua. Alizungumza pale mwalimu Isaac na kumfanya Esther nyanyua mikono yake juu, na huku alikuwa anakunja sura kuashiria kwamba alikuwa anaichukia sana adhabu ile. Walimu wote wakaingia ofisini na kisha kuchukua vitabu vyao. Walikuwa wanajiandaa kwenda madarasani. Hata walipotoka walimpita tu Esther pale parade akiwa amepiga magoti, na huku mikono ilikuwa inaita mvua ambayo kwa ukame wa kipindi kile, kwa jua lile pia hakukuwa na hali wala dalili ya kutokea mvua kwa muda ule. Dennis, hayo sio mapenzi unajua. Wewe wifi anasubiria pale asembo, wewe hata kuumia wala umjali yani. Da, alizungumza pale mwanafunzi mmoja wa kike ambaye huyo alikuwa anatambulika kwa jina la Margaret, na kuwafanya wanafunzi wa darasa lile la form 3A wangwe vicheko na wengine kupiga mayowe, hali iliyomfanya Dennis abaki akiwa anamtazama tu Margaret. Hivi Margaret, wewe unanitafuta kitu gani mimi? Yaani tangu umeota mavumba unazungumza tu unazungumza tu mwenyewe, unaona sifa sana kuongea ongea, si ndio? Tafadhali naomba achana kabisa na mimi, boya mkubwa wewe. Alizungumza pale Dennis mara baada ya Margaret kuzungumza mbele ya darasa mahusiano yake pamoja na Esther. Ilikuwa ni mara baada ya Esther kubaki kule Asembo akiwa anaita mvua tu. Sura nikasirikia kitu gani kaka? Mbona nitaniaga kila siku kwamba mimi ni magaga wala sikasiriki? Kwa kuwa ninayo kweli miguuni hayo magaga sikasiriki. Alafu kwani uongo si ukamwombe basi hata msamaha jamani, mwenzako anaumia pale maskini Asembo peke yake anaita tu mvua. Alizungumza pale Margaret na alikuwa anatabasamu kwa utani. Hali ile iliyofanya Dennis azidi kukasirika na kutaka kumfuata mpige Margaret. Lakini wenzake walimzuia na huko Margaret alikuwa anaona kwamba ilikuwa ni utani tu na kuzidi kucheka. Mwalimu huyo anakuja, Alizungumza pale mmoja kati ya wanafunzi na kuwafanya wenzake warudi sehemu zao na kutulia. Aliingia mwalimu Isaac na kisha kuendelea tu na kipindi chake cha historia muda ule. Huku nje sasa Esther alikuwa anazidi kuitumikia adhabu yake isiyokuwa na muda maalum. Alikuwa anajitahidi sana kukaza mikono yake isishuke, lakini mara baada ya muda akajikuta akiwa anashindwa kabisa. Ingawa alikuwa anaendelea kujitahidi sana kuinyanyua mikono yake, na huku jasho lilikuwa linamtoka, jua kali pia lilikuwa linapiga asubuhi ile ya saa 2:30, lakini bado alikuwa anajua na kwamba alikuwa anachoka. Akiwa kwenye adhabu hiyo, kuna mwanafunzi wa kike alikuwa anaonekana kuingia pale shuleni, na taratibu akaanza kupiga hatua kusogea mbele, na huko macho yake yalikuwa anaangalia tu majengo ya shule ile, kila sehemu yakiwa yamependeza kweli kweli. Alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na mgeni ndio anawasili pale shuleni, na alimuona mwanafunzi akiwa amepiga magoti. Mwanafunzi huyu alikuwa ni Esther. Alikuwa anazidi kuita mvua tu kwa uchovu. Yule mwanafunzi mgeni alimtazama Esther na kisha akatazama juu mbinguni kukionekana tu jua likiwa linawaka. Alimtazama Esther na taratibu akamsogelea pale ambapo alikuwa amepiga magoti. Pole sana Esther, alizungumza pale huyu mwanafunzi na kumfanya Esther ageuke na kisha kumtazama. Hakuweza kumjua kabisa huyu mwanafunzi alikuwa ni nani. Alibaki tu akiwa anamshangaa. Wewe ni mgeni? Aliuliza pale Esther. Ndio, mimi ndio nafika hapa leo shuleni, alijibu vile huyu mwanafunzi. Sasa kama ni hivyo umenijuaje kama mimi naitwa Esther? Nimekujua kwa sababu naitwa Esther Philemon, alizungumza pale huyu mwanafunzi mgeni akiwa anamuita kabisa jina la babake na Esther. Esther alistaajabu kweli kweli, ikambidi sasa mtazame huyu mwanafunzi kwa umakini zaidi. Usijali, utanijua tu taratibu, jiandae uende darasani. Kipindi kinakupita, mimi ngoja nikaonane na mwalimu mkuu nipate mwongozo hapa Baadaye sawa, alizungumza pale huyu mwanafunzi na kupiga hatua kuelekea ofisini kwa mwalimu mkuu, na kwa alikuwa anazidi kushangaa tu mazingira pale shuleni, akionekana kabisa kwamba alikuwa ni mgeni. Alipopiga hatua kadhaa mbele, hali ya hewa ikabadilika. Mawingu yalijaa na kuwa meusi, ghafla mvua ikaanza kunyesha pale pale, na tena ilikuwa ni mvua kali kabisa. Esther alibaki tu akiwa anashangaa ile mvua na kubaki akiwa anafurahia tu. Haraka alinyanyuka na kisha kukimbilia darasani kwake, maana adhabu yake ambayo alikuwa amepewa kwamba akae pale mpaka mvua ije ilikuwa inaonekana kwamba imeisha, mpaka mvua imenyesha, na sasa ilikuwa imenyesha kweli. Alipofika kwenye korido kabla hajaingia darasani, aligeuka nyuma na kisha kumtazama huyo mwanafunzi aliyekuwa ameelekea katika ofisi ya mwalimu mkuu. Alimuona alikuwa amesimama tu na nje ya ofisi na kuanza kumpungia mkono Esther, ambaye huyo alibaki akiwa anamshangaa tu yule mgeni. Atakuwa amejuaje kwamba mimi naitwa Esther? Na amelijuaje pia jina la baba yangu mimi? Mbona kaniambia kwamba nijiandae kuingia darasani na mvua ikanyesha ghafla pale pale? Ina maana kwamba alijua kabisa kwamba mvua itanyesha. Na huyo atakuwa ni nani sasa? Yalikuwa ni maswali ambayo Esther hakuyapatia majibu kabisa muda ule, na huku mvua kali ilikuwa inazidi kunyesha muda wote tu. Yule mwanafunzi aliingia moja kwa moja kwenye ofisi ya mwalimu mkuu mara baada ya kupiga hodi. Aliingia mpaka ndani ambako alimkuta mkuu wa shule hiyo akiwa anaandika ripoti ya kazi yake tu. Alisogea na kisha kukaa kwenye kiti mara baada ya kumsalimia mkuu wa shule hiyo, na kisha alifungua begi lake na kutoa bahasha ya kaki na kumkabidhi mwalimu huyo ambaye alifungua na kuanza kutoa karatasi ambazo hizi zilikuwa kwenye bahasha ile na kuanza kuzisoma kwa muda mchache, na kisha alipata kufahamu zilikuwa zimeandikwa kitu gani. Na kumbe ndo wewe. Babako alikuja hapa Ijumaa, nilizungumza naye akasema kwamba atakuleta leo. Alizungumza pale mwalimu mkuu ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Malamba. Ndio alipaswa kunileta yeye mwenyewe, lakini hali ya afya yake alivyoamka haikuwa ni nzuri, ndio maana akaamua kunikabidhi hivi vithibitisho vya uhamisho nikuletee mwalimu na nije mimi mwenyewe. Alizungumza pale mwanafunzi huyo. Aisee, mpe pole sana ukirudia. Jina lako ndio naitwa Sara? Ndio mwalimu, naitwa Sara Junior Temba. Alijitambulisha vile Sara. Sawa, nilikuwa nataka kupata uhakika wa jina lako tu na kuona hapa limeandikwa kama walivyolitamka pia. Basi haina shida, karibu sana shuleni kwetu na kuwa na amani kabisa muda wote, na ufuate zile sheria zote za hapa shuleni kama inavyotakiwa. Ukitoka hapa sasa utapita kwenye ubao wa matangazo, utasoma sheria 20 za shule yetu ya Butiama Sekondari, na unapaswa kuzifuata sheria zote na kuzitii muda wote. Na kwa kufanya hivyo sasa utakuwa ni rafiki na mwanafunzi mzuri kabisa hata kwa walimu pia, na watakupenda wote. Sara, sawa? Alizungumza vile mwalimu mkubwa na Malamba.
Nimekuelewa vizuri sana mwalimu. Basi sawa, nitamwita kiongozi wa darasa lako, atakuchukua hapa, atakuelekeza mahala pa kukaa darasani, sawa? Aliendelea kuzungumza pale mwalimu mkubwa na Malamba na kunyanyuka kuelekea nje. Alimwagiza mwanafunzi mmoja akamwita kiongozi wa kidato cha tatu aje pale ofisini. Yeye akarudi ofisini kwake na kukaa akiwa anaendelea tu kuzungumza na Sara. Muda mchache baadaye sasa alipiga hodi mwanafunzi mmoja na kisha kuingia katika ofisi ya mwalimu mkuu. Good morning sir, alisalimia vile huyo mwanafunzi. Morning, how are you? I'm good, alijibu vile huyo mwanafunzi na kisha kusimama kusikilizia tu wito wake pale kwa mkuu wa shule. Nilikuwa na muda fulani ukiwa umepiga magoti pale ya Sembo. Nini kilitokea pale? Aliuliza vile mwalimu mkuu akiwa anaandika mambo yake tu kwenye karatasi. Maneno yale yaliyomfanya Sara sasa ageuke na kisha kumtazama huyo mwanafunzi na kutambua kwamba kumbe ndo Esther yule ambaye muda ule uliopita alimwambia jiandae kuingia darasani mara baada ya kumwona akiwa anaita mvua tu pale Asembo. Hata Esther mwenyewe pia alipomwona Sara alibaki tu akiwa anaangalia chini akitaka kumjibu mwalimu. Nilikuwa nina makosa, sikuwa na maji ambayo tuliagizwa tulete jana, alizungumza vile Esther. Na una bahati sana mvua imenyesha wewe, alizungumza vile mkuu wa shule na kumfanya Esther mtazame Sara kwa kuibia ibia hivi. Sasa Esther, fanya hivi. Huyu hapa mtakuwa kwenye darasa moja, ni mgeni na anahitaji ushirikiano wenu darasani wa hali ya juu sana. Kama tafutie kiti na meza umwekee sehemu yake kusudi akae muendelee kusoma, sawa? Alizungumza pale mwalimu mkuu. Sawa mwalimu, nitafanya hivyo. Na hiyo rozali yako nilikwambiaje Esther? Alizungumza pale mwalimu mkuu na kumfanya haraka Esther hivyo ile rozali na kisha kuiweka ndani ya mfuko wake wa sketi. Haya, ongozana naye apite hapa kwenye ubao wa matangazo, usome naye sheria za shule na kisha uende naye darasani, sawa? Sawa mwalimu, alijibu vile Esther na kisha kuongozana na Sara wakapita kwenye ubao wa matangazo. Alimwacha Sara akiwa anaanza kusoma sheria za shule ile kama zilivyokuwa zimeorodheshwa kwenye makaratasi maalum ambayo haya yalikuwa yamechapishwa na kubandikwa kwenye ubao wa matangazo. Esther muda wote alikuwa nyuma tu amesimama akiwa anamtazama tu Sara akiwa anasoma zile sheria. Sara alisoma sheria zote 20 na alipomaliza alibaki akiwa anatabasamu tu na huku alikuwa anageuka nyuma kwa Esther ambaye naye pia aliongoza njia kwenda darasani. Walipoingia tu darasani ndio mwalimu Isaac sasa alikuwa anatoka mara baada ya kumaliza kufundisha somo lake la historia. Vipi, huyu ni mgeni? Aliuliza pale mwalimu Isaac mara baada ya kumuona Sara akiwa na Esther pale mlangoni wakitaka kuingia darasani. Ndio mwalimu, alijibu vile Esther. Karibu sana, unaitwa nani? Naitwa Sara. Haya, karibu sana Sara. Lakini uwe na nidhamu shuleni, Maana ukiwa jeuri dawa nitakuwa nayo mimi. Utanyoka tu hapa. Haingieni darasani. Alizungumza vile mwalimu Isaac na kuondoka zake. Sara akamtazama tu huyo mwalimu kwa jicho la aina yake na baadaye akaingia darasani akiwa anaongozana tu na Esther. Mlete kwa hapa Esther, kai kuna nafasi. Meza na kiti hivi hapa Esther, aje basi akae hapa. Na nyie msione tu mwanamke jamani. Yaani mili yenu inawashawasha tu msivyokuwa na aibu nyinyi. Watoto wa kike kibao tu wamejaa madarasani mnawashindwa alafu mnajifanya vidume. Waone kwanza. Alizungumza baada mwanafunzi mmoja aliyekuwa anafahamika kwa jina la Aisha. Esther aliwaangalia tu na kisha kubaki akiwa anatabasamu. Alichukua kiti kimoja na kisha kuweka sehemu pamoja na meza kwa pamoja na kumuita Sara kae pale. Haya sasa hilo alisema tu kwamba hauna bahati. Walizungumza wale wavulana kadhaa wakimwambia mwenzao ambaye huyu ndio Sara aliyewekwa karibu yake kabisa. Alibaki akiwa anacheka tu kwa utani wa wenzake. Sara alikaa kwenye kiti na pale pale akatoa daftari moja kwenye bega lake na kuliweka mezani kwa kulifunua. Alitoa peni yake na kisha kuanza kuandika mambo yake. Hali hiyo iliwafanya baadhi ya wanafunzi waishie kumtazama tu na kuona kwamba alikuwa anajishaua kwa kujifanya kwamba alikuwa anasoma. Wasomi mpo eh? Na hiyo anawaambia kwamba ni salamu tu jamani. Alizungumza pale msichana mmoja na kufanya nusu ya darasa kuangua kicheko, hali iliyofanya Esther pia ashindwe kuvumilia kama kiongozi wa darasa. Jamani, hebu tukue basi tu watu wazima. Mnapiga makelele tu kama watoto wadogo, watoto wa shule ya msingi. Sasa kitu gani cha ajabu hapa? Hebu acheni mambo yasiyokuwa na msingi bwana, alizungumza pale Esther kwa ukali kidogo. Haya sawa mama mchungaji, mwambie asimame basi ajitambulishe tumjue, alizungumza pale mwanafunzi mmoja wa kiume na kuwafanya baadhi ya wenzake wamuunge mkono kwa alichokuwa amezungumza. Esther akiwa anataka kumjibu huyu mwanafunzi, mara kama Sara akiwa amesimama na kusogea mbele ya darasa na kisha akasimama. Sawa, mimi niko hapa kwa ajili ya kujitambulisha. Naitwa Sara Junior. Mimi ni mgeni na ndio naingia leo hapa shuleni kwenu, kwa hivyo naomba na ushirikiano wenu.
Mimi na mwanafunzi mwenzenu wa darasa hili, alizungumza pale Sara kwa tabasamu lililokuwa linaonyesha uzuri wake wa asili. Darasa likampigia makofi kama kumkaribisha. Alifurahia kweli kweli Sara na kurudi zake kukaa na kuendelea zake na kuandika mambo yake. Wengine waliendelea tu na kujisomea na wengine walikuwa wanapiga tu stories hapa na pale. Yaani mimi watu wanaojishawashawa siwapendi kama nini. Yaani unaingia tu darasani siku ya kwanza tu kwa watu wanajionyesha kwamba wewe ni msomi ili tukuogope sana ama, alizungumza pale msichana mmoja akiwa na wenzake wanne wakiwa wameweka genge la umbea hivi. Sasa na lile lihereni lake na shule wapi na wapi jamani. Anakuja kutuletea usista du humu darasani jamani, alidakia vile mwingine wakiwa wanazidi kumsengeja tu Sara. Na nyinyi mmezidi umbea jamani, eh? Mtu katokea ofisini kwa mkuu wa shule akiwa vile vile. Unataka kusema kwamba mkuu wa shule hajamuona kwamba amevaa heleni kwani? Tupunguze midomo midomo bwana, alizungumza pale mmoja kati ya wale wanafunzi na kuwafanya wenzake wanyamaze kuona lisemwalo ni la kweli kabisa. Sara alikuwa anacheza tu na kalamu akiwa anaandika kwenye daftari lake mambo yake mwenyewe. Vipindi vilikuwa vinaendelea. Baadaye hata muda wa mapumziko pia ulipofika, wanafunzi wote walitoka madarasani na kwenda kupata chai kwenye migahawa ya wanakijiji pembezoni na shule hiyo. Wale wasiokuwa na pesa walipumzika tu kwenye bustani za shule, walikuwa wanasubiri muda ufike waingie madarasani tu. Esther alikuwa miongoni mwa wale wanafunzi ambao alitafuta mahali tu na kisha kukaa peke yake akiwa anaimba na kumsifu Bwana Yesu kwa imani yake mwenyewe. Hisia zikamfanya hata afumbe macho kwa ile imani yake ambayo alikuwa anahisi ikitawala katika roho yake, na kwa alikuwa ameshikilia tu rozari yake mkononi. Hata alipofumbua macho yake na akamuona mbele Sara akiwa amesimama na huku alikuwa ameshika mkate kwa tabasamu, ndipo alipostuka na kuacha kile ambacho alikuwa anafanya. Una sauti nzuri sana Esther. Mungu amekubariki sana kwa hilo, alizungumza vile Sara na kisha kukata kati mkate ule. Alinyosha mkono wake na kisha kumpatia Esther kipande kimoja. Alikipokea Esther na huku alikuwa anamtazama tu Sara. Unaniruhusu nikae na wewe tafadhali? Alizungumza vile Sara na kisha kumfanya Esther tabasamu na kumruhusu akae pamoja tu. Alianza kuangalia mandhari ya shule ile iliyokuwa imetanda wanafunzi kila kona kwa muda ule wa mapumziko. Walizungumza mambo mengi sana ya kielimu na hata baadaye Esther pia alikuwa anahitaji kumjua zaidi huyu Sara. Hivi Sara, kabla ya hapa kufika ulikuwa unasoma shule gani? Aliuliza vile Esther, na huku Sara alikuwa anatafuna tu mkate akiyatazama tu mazingira ya shule ile. Kulikuwa kimya kabisa kama dakika moja hivi kiasi cha kumfanya Esther amtazame Sara vizuri, akihisi labda huenda alikuwa hajamsikia kwa kile ambacho alikuwa amemuuliza. Mandhari ya huko ni mazuri sana na nimeyapenda kwa kweli, tofauti na kule ambako nimetoka Esther. Huko naona kuna amani, watu wametulia kabisa na nahisi kwamba nitaishi kwa furaha sana huku, alizungumza vile Sara, na huku alikuwa anamtazama Esther tu. Mimi ni rafiki yako Esther, naomba tuwe pamoja, tutafika mbali sana. Naomba turudi darasani basi, muda umeisha wa kukaa nje, alizungumza vile Sara, na muda ule ule pia kengele iligongwa kuamrisha kwamba wanafunzi waingie darasani. Muda wa mapumziko walikuwa ameshaisha tayari. Esther alibaki njia panda tu juu ya Sara kwa maneno yake ambayo alikuwa amezungumza na kwa amejibu kabisa swali ambalo alikuwa amemuuliza. Sasa huyu mbona mimi nakuwa simuelewe? Alijiuliza mara moja wa Esther bila kupata jibu. Akaamua sasa kumalizia mkate wake na kisha aliingia darasani, na muda ulipofika vipindi vikaendelea kama kawaida. Wakiwa kwenye kipindi, kuna wakati Esther alikuwa anamtazama tu Sara ambaye huyo alikuwa mbele yake upande wa kulia, na alikuwa anabaki tu anatabasamu kwa makini ambao alikuwa anaonyesha Sara kumsikiliza mwalimu. Alikuwa anapenda sana watu waliokuwa wanapenda kusoma na kujituma kwenye taaluma yao, na ndivyo ambavyo alikuwa anapenda marafiki kama hao siku zote. Na kwa alikuwa anajipatia tumaini kuhusu Sara huenda kwa miongoni mwa marafiki zake ambao hawa alikuwa anawahitaji. Vipindi viliendelea mpaka mchana, na muda ulipoisha iligongwa kengele kama kawaida, na wanafunzi walianza kutoka madarasani kuelekea paredi kama kawaida kupata matangazo kabla hawajapata ruksa kuelekea majumbani mwao. Mwalimu Isaac alisimama na kisha kuzungumza mawili matatu, na huku hali ya hewa ilikuwa inaonyesha kuwa na dalili za kunyesha mvua. Alizungumza machache na kisha wanafunzi wakaruhusiwa kurudi makwao. Wachache walikuwa wanakaa kwenye vijiji vya karibu na shule, na huku wengi wao walikuwa wanakaa mbali huko roli ya mbali kidogo na shule. Sara alikuwa ni miongoni mwa hao, naye alianza safari ya kutembea kurudi nyumbani. Esther alipata kumwona Sara akiwa mbele kidogo na kumfanya mkimbilie kuzungumza naye. Mbona unatembea haraka haraka jamani? Aliuliza pale Esther mara baada ya kumkuta Sara na kisha kuanza kutembea wote. Na kuna kazi za kufanya nahitaji na wahi kuzifanya.
Lakini mamako si anaweza kukusaidia kufanya baadhi ya kazi? Aliuliza vile Esther na kumfanya Sara mtazame kidogo na kuendelea tu kupiga hatua bila kujibu. Hali ile sasa ya kukaa kimya ikaanza kumkera Esther, maana sio mara moja kunyamaziwa kama vile. Akamkamata Sara mkono ghafla kusudi wasimame. Mbona una tabia mbaya sana Sara, lakini mara nyingi kila kitu ambacho nakuuliza hujawahi kabisa kunijibu. Tatizo ni kitu gani? Alizungumza vile Esther kwa ukali kidogo, hali iliyomfanya Sara kasirika na kujikuta akiwa anabadilika ghafla macho yake kwa sekunde kadhaa. Alikuwa amebadilika kwa hasira na baadaye akarudi katika hali yake ya kawaida. Hasira zile zikatokomea ghafla, hali iliyomfanya Esther taharuki kwa kuachama mdomo mara baada ya kuwa na macho ya Sara yalikuwa tofauti kabisa na macho ya kawaida. Hata Sara alikuwa ameelewa kabisa kwamba Esther alikuwa ameona hali ile. Akautoa mkono wa Esther na kisha kugeuka na kupiga hatua za haraka haraka kuondoka zake, na kwa alikuwa anatoa kitambaa chake kujifuta macho tu. Njia nzima Sara alikuwa anajutia kuonyesha wazi hasira zake zilizomfanya aonekane muonekano wake akikasirika. Mbaya zaidi, hata Esther alikuwa amepata kutambua hali ile. Alijutia sana Sara, na huku alikuwa anazidi kutembea njiani akiwa anaelekea nyumbani tu. Na kwa Esther ilikuwa ni vile vile. Alikuwa amini kabisa kile kitu ambacho alikuwa amekiona, na huku alikuwa anatembea taratibu njiani akiwa anatafakari mwenyewe tu. Huyu Sara atakuwa ni mtu aina gani jamani? Ama atakuwa ni jini? Alikuwa anajiuliza vile Esther mwenyewe akiwa analinganisha na matukio ya nyuma ambayo haya alikuwa anahisi mhusika atakuwa ni Sara tu. Kwa mfano, alikumbuka siku ile mvua ilivyokuwa imenyesha ghafla. Hata kimuuliza shule ambayo alikuwa ametokea, alikuwa anajibu mambo mengine kabisa, kumaanisha kwamba alikuwa hataki kabisa undani wake ujulikane. Ushindwe kwa jina la Yesu. Pepo ilipita mbali kabisa na mimi. Daima damu ya Yesu itanilinda na kuniongoza milele. Alikemea vile Esther mara baada ya kuamini kwamba huenda Sara hakuwa ni mtu mzuri kwake. Ghafla sasa akajikuta akiwa anashikwa mkono na kumfanya shtuke sana, na kwa alikuwa anageuka kumtazama aliyekuwa amemshika alikuwa ni nani? Alikuwa ni rafiki mmoja wa Dennis ambaye huyu anaitwa Frank. Shemeji vipi? Alizungumza vile Frank na kwa alikuwa anatabasamu tu. Frank, nakuomba sana tena sana. Matani yenu yaishe kuanzia leo, sawa? Nitawaripoti kwa mwalimu mkuu mpewe adhabu mnichukie mimi. Na waheshimu sana, na mjue hilo, sawa? Alizungumza vile Esther akijua kabisa kwamba alikuwa na mdhihaki kwa kuwa mguu wake mmoja ulikuwa ni mfupi kidogo. Hiyo ilikuwa inamfanya atembee kama kilema hivi. Sasa Esther, ukatuseme kwa kosa gani jamani? Jamaa kafa kaoza kwako najua, eh? Usiniambie upumbavu wenu kama huo, sawa? Kama kafa si mumzike, mnaniambia mimi kusudi wejes. Nina mazoea naye mimi. Na tena nasema mara ya mwisho sasa hivi, ukiniambia ujinga wenu tena, sikwepeshi, napeleka taarifa kwa mkuu wa shule. Alizungumza vile Esther akiwa anaonekana kuchukizwa kweli kweli na tabia ile ya kina Frank ambaye huyo alivyoambiwa tu vile akapoa na kumwacha Esther, na kwa alikuwa anatabasamu kwa kumtania hivi. Alipiga hatua mbele na kisha kuungana na grupu la wenzake akiwemo Dennis mwenyewe. Da, ise Dennis shemu wetu mkali kweli kweli yani. Nimezungumza naye vizuri tu lakini amekasirika mpaka amenitisha kwenda kwa mkuu wa shule. Nikaona isiwe tabu nikamwacha tu. Alizungumza vile Frank na wenzake wakawa wanacheka tu. Achana naye bwana, yeye anajiona malkia. Hana lolote na uchiba wake ule. Mimi pale nilikuwa nataka kukata nyuzi tu nitembee zangu. Si anasema kwamba ni mlokole ule bado sildi yule. Angekubali tu kunipatia ule ningemtema mapema kabisa. Siwezi kutembea na chiba mimi wakati mademu wakali kibao wapo kiskuli hapa. Alizungumza vile Dennis kwa kujiamini kweli kweli na wenzake wakamsupport na stori zao zikawa za wanawake tu mpaka wanafika makwao. Sara aliweza kufika kwao ambapo alikuwa anaishi na babake tu ambaye kweli alikuwa anaumwa. Kwa hivyo mara baada ya kumsalimia tu na kumjulia hali, alienda kubadilisha nguo za shule mchana ule na kisha kuanza kuingia jikoni kuandaa chakula na kwa alikuwa anasogeza vyombo na kuviosha. Hadi jioni ilipofika alikuwa ameshamaliza kazi zote za pale ndani ikiwa ni pamoja na kufua nguo zake za shule. Aliandaa chakula mezani na kumuita babake wakae wale. Baba yake alikuwa ni mzee na umri ulikuwa umekwenda kidogo. Alijifunika blanketi kwa kuhisi baridi, hali ya kuwa hakukuwa na baridi kabisa muda ule. Yote ilikuwa ni kwa sababu alikuwa anaumwa. Walikaa na kisha kuanza kula pamoja. Sara akaanza kukumbuka baadhi ya matukio ya siku ile, akianza kuingia shuleni akiwa darasani pia akiwa na Esther mpaka wakati wa kuondoka alipokuwa na Esther. Kulitokea hali ile ya hasira. Alibaki tu akiwa anavuta pumzi na kisha kuishusha mara baada ya kujua kwamba alikuwa amekosea sehemu. Jaribu kuzuia hasira zako Sara, sawa? Umeanza shule leo. Yale mambo yako ambayo uliyafanyaga kipindi kile shuleni acha kabisa.
Soma, tuliza akili yako ukijua kabisa unamwangalia yule binti pamoja na wenzake. Hasira za haraka haraka ziache kabisa mwanangu. Hebu na sasa ameshakuwa na wasiwasi na wewe mara baada ya kuonyesha hasira zako waziwazi. Yatakiwa kumwelewesha kweli kweli hadi ya kuelewa ile kusudi ya kuamini. Na sikufikiria kama hivi ambavyo ameanza kukufikiria. Alizungumza vile babake mzee Junior akiwa anatazamana tu na mtoto wake Sara. Alikuwa ameshafahamu yote ambayo yalikuwa yametokea shuleni kwa mwanae. Sikutaka afahamu kabisa undani wangu baba kwa sasa hivi. Na ndio maana alivyokuwa akinilazimisha nilikuwa nakasirika. Lakini nishakwambia baba, hizi nguvu za shh, shh, shh. Usizungumze tena maneno hayo mwanangu. Hiyo ni bahati mwanangu aliyozaliwa nayo, haupaswi kabisa kuichukia. Kikubwa ni kujizuia mwenyewe, naamini utakuwa mtu wa watu tu. Alizungumza pale mzee Junior mara baada ya kuona kwamba mtoto wake alikuwa anaanza kuzungumza kitu ambacho hakuwa anapenda kabisa. Anasema kwamba eti alikuwa hapendi zile nguvu za ajabu ambazo alikuwa nazo. Sara alibaki tu ameinama tu kwenye meza na huku alikuwa anabembelezwa tu na babake kula. Huko kwa Esther sasa, usiku wa siku ile kabla hajalala, alipiga magoti karibu na kitanda na kisha kuanza kupiga maombi kwa sana. Ilikuwa na mara baada ya kupatwa na mashaka katika moyo wake. Ilimchukua dakika 30 nzima kukemea mabaya na kuiombea familia yake zidi kuwa na amani milele. Na alipojiridhisha na maombi hayo, alipanda kitandani na kisha kutafuta usingizi tu. Muda wote akiwa pale kitandani alikuwa anakumbuka tu Sara siku ambapo alikuwa ameingia pale shuleni. Alifanya tukio la ajabu kweli kweli ambalo Esther mwenyewe alikuwa anaamini kabisa kwamba mhusika wa tukio hilo alikuwa ni Sara. Kwa upande fulani alikuwa anamchukulia kwamba alikuwa ni rafiki mzuri sana kwake, hasa muonekano wake pamoja na maongezi yake. Lakini kitendo cha kubadilika macho na kuwa kama macho ya jini yakaanza kumwogopesha kweli kweli Esther na kuhisi kwamba huenda Sara sio mtu wa kawaida kabisa na kuna jambo labda pengine linaloendelea, maana amekuja shuleni ghafla tu. Akajipatia moyo Esther kwa sababu moyoni alikuwa anaamini kwamba alikuwa analindwa na Yesu, na punde tu usingizi ukamchukua. Asubuhi ya Jumatano wanafunzi walisogea maeneo ya shuleni na huku baadhi yao waliokuwa wamewahi wakianza kufanya usafi. Muda walipofika walisogea paredi mara baada ya kengele kugongwa. Walipata matangazo kutoka kwa mwalimu wa zamu na baadaye wote waliingia madarasani kuanza vipindi. Walimu walijitahidi sana kuingia kwenye vipindi vyao kwa wakati kila darasa kuhakikisha kwamba walikuwa wanatoa elimu iliyokuwa bora na ile ambayo ilikuwa inaeleweka kwa kila mwanafunzi. Muda ulikuwa unakwenda tu na kengele ya mapumziko ilipolia, wanafunzi kama kawaida walielekea kupata chai. Siku hiyo Sara alikuwa ametulia tu sehemu karibu na mti wa mjohoro akiwa anapumzisha akili yake tu. Alishuhudia Esther kuona kwamba alikuwa anasogea upande ule ambao alikuwa amekaa yeye, na akajua kwamba lazima atakuwa anataka kujua jambo lile ambalo jana lilikuwa limetokea. Mbona umekaa huko mbali na wenzako jamani Sara? Aliuliza pale Esther akiwa anaonyesha tabasamu lisilokuwa na uoga usoni mwake. Nimeamua tu. Nimependa tu kukaa katika sehemu hii, ndio maana nimekuja kukaa. Alizungumza pale Sara akiwa anatazama tu pembeni. Aliona kile ambacho alikuwa amefanya jana kilikuwa sio kizuri kabisa, hasa kwa Esther, na kuhisi kwamba atamuona kwamba atakuwa ni mchawi pengine. Sara, aliita vile Esther na kumfanya Sara geuke na kisha kumtazama. Hakika Bwana Yesu anakupenda sana na amenipatia maono kwamba utakuja kwa msichana mzuri sana kwa jamii. Alizungumza vile kwa upole kweli kweli Esther na kumfanya Sara ajue yote ambayo alikuwa anasema ilikuwa ni kwa ajili ya jambo hilo ambalo jana lilikuwa limetokea. Esther, naomba nisamehe sana kwa kile ambacho kilitokea jana, maana hata mimi sijielewi kabisa ilikuwaje. Na sio kwamba napenda kwa vile, hapana. Alizungumza vile Sara kutoka katika moyo wake na kumfanya Esther msogelee na kukaa karibu yake akiwa anamshika bega. Hebu naomba niambie ukweli Sara, usinifiche, maana mimi ndio rafiki wako hapa shuleni. Ni kweli una nguvu za kishetani Sara? Aliuliza vile Esther na kumfanya ile hereni ambayo alikuwa amevaa Sara kucheza cheza mfululizo hadi akashangaa. Sara kainama chini na kisha kuishika ile hereni na kisha ikatulia. Akanyanyua uso wake na kisha kumtazama tena Esther kwa macho yake ya kijini hadi Esther kaogopa. Alikuwa anataka akimbie lakini Sara akamshika mkono. Esther, naomba usinikimbie tafadhali, maana siku nitakapokukimbia wewe utaumia sana. Naomba nizoe hivi hivi nilivyo. Hivi ndivyo nilivyo hivi hivi. Sijapenda kabisa kuwa hivi na mimi. Lakini nimejikuta tu nimezaliwa nikiwa hivi hivi. Ni hatari sana Sara, unajua. Mimi usiniogope Esther. Sijawahi kabisa kufanya kitu kibaya kwa mtu yoyote hata siku moja.
Lakini inaponibidi nifanye jambo nafanya, japo naumia sana. Maana mimi sio mtu wa kawaida kama wengine. Nina hasira, tena hasira kali sana. Pia ile ambayo naiona hapa, tangu nimezaliwa mpaka kukua kwangu hajawahi kabisa kutoka kwenye sikio langu. Na ndio kitu pekee ambacho kinachozuia hasira zangu. Na baba aliniambia kwamba endapo nikivua hii hereni siwezi kuwa Sara tena, na sijui hata nitakuwa kiumbe gani. Kwa hivyo nakwambia hatua yeyote kama rafiki yangu, naomba usiniogope, sawa? Napenda kujua zaidi kuhusu Mungu wangu. Napenda sana kuwa kama wewe Esther, lakini najikuta nakuwa tofauti sana na nyie, hata mimi sijui kabisa na kwa sababu gani. Tafadhali sana naomba usinikimbie Esther, alizungumza vile Sara, na huku alikuwa anatoa machozi kwa macho yake ya kutisha vile vile. Esther akajikuta akiwa anaelewa tatizo ambalo Sara alikuwa nalo. Kwa hivyo katika moyo wake akajikuta akiwa na amani mara baada ya kuyaelewa maneno ya Sara. Alimsogelea na kisha kumkumbatia kama kumfariji, hali iliyomfanya Sara afarijike kweli kweli, na punde tu macho yake akarudi kuwa kama ya kawaida tu. Alibaki tu akiwa na tabasamu na kuona kwamba ilikuwa ni hali ya kawaida. Nimekuelewa sana. Nitakuwa na wewe muda wote rafiki yangu, alizungumza vile Esther. Nashukuru sana kwa hilo, alijibu vile Sara kwa tabasamu, na ghafla tu akasikia makelele makali kwenye darasa moja. Wanafunzi waliokuwa wamekaa mle darasani walianza kukimbia hovyo wakitoka nje. Haraka sana Esther sasa pamoja na Sara walinyanyuka na kisha kuanza kukimbia kuelekea katika eneo hilo la tukio. Walipofika katika eneo hilo waliona wanafunzi wengi walikuwa wamejazana tu katika eneo hilo la darasa la kidato cha kwanza. Kuna kitu gani? Aliuliza pale Esther kwa mwanafunzi mmoja ambaye huyo alikuwa pembeni yake tu. Yule Natasha pale wa form 1 amepandisha mashetani. Ananyanyua vitu na kuvitupa tupa tu humo ndani hadi wenzake wamekimbia na kumwacha mwenyewe humo humo. Alizungumza vile mwanafunzi kwa sauti kidogo hadi Sara akasikia. Kwa kujiamini kweli kweli sasa Esther akaanza kusogea kwenye hilo darasa na huko alikuwa anawaambia wenzake wampishe aingie. Mpisheni aingie. Ilisikika sauti ya mwalimu wa kike Madam Magdalena na kuwafanya wanafunzi waachie njia sasa kusudi Esther aingie. Alipita na kisha kusimama mlangoni akiwa anamtazama tu Natasha akiwa amefura kwa hasira kweli kweli, na alikuwa anarusha vitu ovyo ovyo darasani mle. Uhimidiwe Bwana Mungu aliye mbinguni. Kwa jina lako Baba nakemea mapepo ya binti huyu Natasha yaweze kutoka mwilini mwake, awe salama, aweze kutoka kwenye kifungo cha ushetani na kuweza kulitukuza na kulitakasa jina lako katika jina la Yesu. Pepo toka! Mwache Natasha asome, mwache huru Natasha, mwache huru Natasha, ishi kwa amani, toka. Alikuwa anakemea vile mapepo Esther na kuzidi kuomba, na uko Natasha yeye alikuwa anaonekana kucheka kwa dharau tu alipokuwa anasikia maneno kama hayo, japo alikuwa anaonekana kudhoofika na kujikuta akiwa anaenda chini na kuanza kulia. Esther alimsogelea na kisha kumshika kichwani na kisha kuendelea tu kumwaga maombi ya nguvu ambayo haya yalikuwa yamechukua muda kidogo. Walimu wakawaamuru wanafunzi wengine waingie madarasani, na wanafunzi wa kidato cha kwanza A wa darasa hilo la Natasha walikuwa wanachanganywa na wenzao wa darasa B. Hata Sara naye pia akarudi darasani kwao akimwacha Esther, yeye alikuwa anaendelea tu kutoa maombi kwa Natasha. Hapa anachezea shemeji wewe, alizungumza vile Margaret akiwa anamchokoza Dennis makusudi kabisa, na darasa zima likaanza kuangua kicheko pale pale. Dennis alimtazama tu Margaret na kujikuta akiwa anamnyosha kidole cha kati kama kumtusi hivi. Hakupenda kabisa maneno ya Margaret. Sara alitoa daftari lake na kisha kukamata kalamu na akaanza kuandika. Kuna mambo alikuwa anaandika tu kila siku na ni siri yake mwenyewe. Akiwa kwenye kazi hiyo ya kuandika, mara heleni yake ikaanza kutikisika na kumfanya nyanyua mkono wake akaziba sikio lake ili kusudi hereni hiyo isionekane jinsi ilivyokuwa inatikisika. Alinama na kisha kuweka kichwa chake kwenye meza ambayo hii alikuwa ameweka pia lile daftari ambalo alikuwa anaandika na kisha kulilalia. Alifumba macho na kisha taratibu alianza kuona matukio kadhaa ambayo haya yatakuja kutokea mbeleni. Alikuwa anamuona Dennis akiwa ametupa kwenye poli na huku mwili wake ulikuwa utamaniki kabisa kwa kuharibiwa vibaya, damu mwili mzima zilikuwa zinamtoka. Alionyesha pia Margaret akiwa anamcheka Esther aliyekuwa anaonekana kama kutokwa na akili hivi, na alikuwa anadondokwa tu na maudenda mdomoni ambayo haya yalikuwa analichafua hata shati lake la shule ambalo alikuwa amelivaa. Alikurupuka Esther pale ambapo alikuwa amelala kwenye hilo daftari. Aliangalia huko na kule hadi wanafunzi wenzake wakaanza kumshangaa. Alimtazama Dennis na huku alikuwa anacheka tu na wengine walikuwa wanapiga story hawana habari kabisa. Aligeuka na kisha kumtazama Margaret ambaye huyu naye alikuwa anamwangalia tu Sara mara baada ya kukurupuka pale mpaka kuwashtua wanafunzi wenzake. Hakujua kabisa ni kitu gani ambacho kilimpata Esther na wala ile hali ya Dennis kule polini akionekana kujeruhiwa mwili mzima. Hakujua kabisa itakuwaje mpaka iwe vile.
Akajawa na wasiwasi na haraka kweli kweli akanyanyuka na kisha kutoka nje kuelekea kule ambako alikuwepo Esther kwenye hilo darasa. Alipofika nje sasa aliona walimu watatu wa kiume walikuwa wamembeba kwa nguvu Natasha, ambaye huyu alikuwa anaonekana bado tu akiwa anafurukuta na huku alikuwa anakoroma kama simba dume. Walimpeleka kwenye chumba kimoja kule ofisini, huku Esther alikuwa nyuma tu naye alikuwa anamfuata. Haraka sana alimkimbilia Esther na huko moyoni mwake alikuwa anahisi huenda yaweza kuwa ndio siku hiyo Esther atakuwa chizi. Esther, aliita vile na huku alikuwa anamkimbilia Esther ambaye huyu mara baada ya kusikia akiwa anaitwa aligeuka na kisha kumwona Sara. Haya, vipi Natasha, naendeleaje? Aise, bado ana mapepo makali kweli kweli, nikiombea atoke anatulia kwa muda tu, alafu baadaye yanasharuka tena. Tumemhamisha kule, tuache kidato cha kwanza warudi darasani kwao kuanza kupanga viti. Ngoja kwanza nijaribu tena nione itakuwaje. Alizungumza pale Esther na kuendelea tu kupiga hatua kuelekea ofisini na huku jasho lilikuwa linamtoka. Sara alimtazama tu Esther kwa jinsi alivyokuwa na wajali wenzake na kujitolea hata kukosa vipindi ili kusudi atoe msaada kupitia imani yake, naye akawa nyama yake tu anamfuata, na huku alikuwa anatafuta namna ya kumweleza Esther yale mambo ambayo haya alikuwa ameona kwamba yanaweza kubadilika hapo baadaye, yanaweza kutokea huko mbele yakiwa ni mabaya kwa Esther. Maana aliona Esther akiwa amechizika, amekuwa chizi, na alimuona Dennis pia akiwa ametupwa msituni na huku alikuwa anatokwa na damu mwili mzima. Wale walimu sasa walimuingiza Natasha kwenye chumba kimoja na Esther akaingia pia kuendelea kumwombea, na kwa wale walimu pamoja na Sara walikuwa wamesimama tu mlangoni wakisubiri matokeo. Aliumiza sana kichwa Sara akikumbuka yale ambayo alikuwa ameyaona, na alikuwa anahisi kabisa huenda kuna jambo linaweza kuwa chanzo cha haya yote. Ni jambo gani hilo? Hakupata kabisa kulijua Sara. Aliwatazama wale walimu na kisha aligeuka na kufumba macho kwa sekunde kadhaa na kisha kugeuka. Haikupita hata dakika moja wale walimu wakaondoka zao na kumwacha Sara pale pale mlangoni. Aliwatoa makusudi kabisa kwa namna ambayo alikuwa anajua yeye mwenyewe. Alimtazama Esther akiwa anaendelea tu kuomba na kuona kwamba alikuwa anaomba kazi bure tu. Akasogea mpaka pale na kisha kumwambia Esther tulie, na huko Natasha alikuwa amebadilika macho kwa kulia muda mrefu. Sara alimshika Natasha kwenye paji la uso wake na pale pale Natasha akazimia na kudondoka chini. We Sara, ni kitu gani sasa unafanya? Aliuliza pale Esther akiwa anaonekana kuogopa kweli kweli. Kuna kitu kimemwingia Natasha, tena sio muda mrefu, leo hii ametupiwa jini. Alizungumza pale Sara na kumfanya Esther amake kweli kweli. Akaambiwa akafunge mlango na haraka Esther akafanya vile na kisha akarudi. Sara aliweka mikono yake masikioni kwa Natasha na kisha kuanza kuzungumza maneno ambayo yalikuwa yasikika kabisa. Akawa kama ananong'ona hivi peke yake na kumfanya Esther awe anaangalia tu. Moshi mweusi ulianza kutoka katika masikio ya Natasha na huku Sara alikuwa anaendelea kunong'ona tu. Naye wataje? Wataje? Alizungumza vile Sara akiwa anamwambia Natasha ambaye huyu alikuwa chini amezimia tu, hazungumzi chochote kile. Natasha, Mwalimu Edi, Margaret, Esther na Dennis. Alizungumza vile Natasha na huku alikuwa pale pale chini vile vile. Ha? Anamaanisha kwamba Esther mimi au? Mbona kanitaja na mimi tumefanyaje? Alidakia vile Esther mara baada ya kusikia jina lake lilikuwa limetajwa na Natasha pale chini ambapo alikuwa amelala. Shh, shh, shh. Alitoa ishara hiyo Sara ya kwamba Esther nyamaze kimya. Na kwa nini wawe hawa na sio wengine? Aliuliza vile Sara. Nimetumwa niwaue hao tu, na wala sijui ni kwa nini. Mimi nimeagizwa tu na ninatekeleza tu. Alizungumza vile Natasha na kumfanya Esther ishiwe nguvu kabisa na akajikuta akiwa anakaa chini tu na kusikia waliotajwa walikuwa wanahitajika kufa. Nani amekutuma? Amekutuma nani? Sema, aliuliza pale Sara. Amenituma mfalme. Mfalme. Mkuu wako. Amenituma mfalme. Alizungumza vile Natasha na huku alikuwa anaacha tabasamu tu. Sasa nakupa dakika moja tu utoke na urudi kwa huyo mkuu wako, ukamwambia yule aliyewasaliti ameingilia tena kazi yake. Nitafanya kile ambacho nilikifanya mwanzo pia. Ha! Kumbe wewe ni Sara? Alishangaa vile Natasha. Kumbe unanijua vizuri eh? Sasa nahesabia 1 mpaka 3. Ukusanye vitu vyako vyote ulivyokuwa ukiviweka kwenye mwili wa Natasha, la sivyo nakuteketeza sasa hivi. 1, 2, basi basi basi, natoka Sara, natoka. Lakini huyo hataishi kwa amani tena. Una kazi ya kumlinda. Sitaki kusikia maneno yako. Toka. Alizungumza vile Sara kwa hasira kweli kweli, na muda ule ule pia kikatoka kivuli ndani ya mwili wa Natasha na kupotea ghafla pale pale. Sara naye sasa akajirudi hali yake ya awali mara baada ya kuitua mikono yake kwenye masikio ya Natasha. Alikuwa na hema kweli kweli na huku alikuwa anamtazama tu Esther ambaye huyu Alikuwa amebaki tu amekodoa macho yake, haamini kile ambacho alikuwa amekiona na kukisikia. Ungeweza kumtoa huyu kiumbe Esther? Aliuliza pale Sara akiwa anamtazama Esther ambaye huyu alibaki tu anatikisa kichwa kumaanisha kwamba singeweza kabisa kumtoa kiumbe yule. Na ndio maana ulikuwa naomba anatulia alafu anaanza tena kucharuka. Maana hata wewe upo miongoni mwa hao watu ambao wanahitajika kufa, alizungumza pale Sara. Sasa jamani, mimi nimewafanya kitu gani hawa viumbe mpaka wanihitaji? Yesu Mwokozi, naomba niokoe katika hili, alizungumza pale tu Esther. Hakuna haja ya kulalamika Esther. Hawa wananijua vizuri kabisa mimi, na ndio maana huyu ameondoka haraka katika mwili wa Natasha. Anajua vizuri kabisa kitakachoendelea endapo angekataa kutoka, alizungumza vile Sara. Na muda ule ule Natasha pia akaamka mara baada ya mambo hayo yote kutokea. Alishangaa sana kuona kwamba yupo kwenye kile chumba cha wazi. Alimtazama Sara na kuweza kabisa kumfahamu. Alipomtazama Esther alikuwa anamjua vizuri na akajikuta akiwa anapata nguvu ya kuamka na kukaa. Dada Esther, ni kitu gani ambacho kimenitokea mimi? Aliuliza pale Natasha, na huku alikuwa anashika kichwa chake kuonyesha kwamba alikuwa anahisi maumivu. Usijali kabisa Natasha, nitakueleza mara baada ya kutulia vizuri, sawa? Vipi, kichwa bado kinauma? Alizungumza pale Esther akiwa anajenga tabasamu na kumfariji Natasha. Ndio, kinauma kwa huku pembeni kidogo. Pole sana, ngoja sasa nikakuchukulia dawa kwa mada moja umeze, sawa? Maumivu yote naamini kwamba yatapungua, alizungumza vile Sara na kisha kunyanyuka kwenda kwa madam. Eti dada, ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka niletwe huku? Aliuliza pale Natasha kumwambia Sara, ambaye huyu alibaki akiwa anamtazama tu Natasha usoni akionyesha kweli alikuwa hana lolote ambalo alikuwa analijua. Mshukuru sana Esther, amekusaidia, sawa? Amesema kwamba uliingiwa na pepo, kwa hivyo akakufanyia maombi na imetoka yote. Tumeshuhudia wote hapa na sasa hivi uko salama, alizungumza vile Sara na ukweli alikuwa na tabasamu tu. Lakini mimi mbona sikuwa na mapepo hapo mwanzo, mbona sikuwa nayo? Ni kweli kabisa Natasha, ulipokuwa naombewa yenyewe alisema kwamba imekuingia leo asubuhi tu, na kwa bahati nzuri Esther amekuombea yakaweza kupotea yote kabisa. Sawa, alizungumza vile Sara. Jamani, Mungu naomba mzidishie sana huyu dada Esther, alizungumza vile Natasha. Na muda ule ule Esther alifika sambamba na walimu watatu, ikiwa ni pamoja na Madam Magdalena ambaye huyu alikuwa ameshika kikombe cha maji ya kunywa. Jamani dada Esther, asante sana. Jamani dada Esther, asante sana dadangwe. Umenitendea jambo ambalo sije kulisahau tena katika maisha yangu. Mungu akulinde sana dadangu, alizungumza vile Natasha na kisha kumkumbatia Esther na kumpatia pongezi hizo. Hadi Esther mwenyewe alikuwa anashangaa tu. Alikuwa anashangaa kwa sababu kazi hiyo hajaifanya yeye Esther, alikuwa amefanya Sara. Chozi likamtoka tu Natasha mara baada ya kujua kwamba alikuwa amepitia majaribu yale ambayo alikuwa ameambiwa na Sara kwamba yalikuwa ameisha. Alipokea dawa na kisha kunywa pale pale, na huku walimu alikuwa anampatia pongezi Esther kwa kile ambacho alikuwa amefanya. Alipokea shukrani hizo Esther, japo alijua kabisa kwamba mwenye kustahili kupewa pongezi hizo alikuwa ni Sara. Kutokana na hali ile, walimu sasa walimpatia ruhusa ya siku 3 Natasha arudi nyumbani kupumzika. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na vile vyote ambavyo vilikuwa vimemtokea kutokea kule darasani. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Sara. Mtunzi anaitwa Jafari Mpole, mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.